Alright, live kwenye Amplify Clouds FM. Mimi ni Frida Amani, niko na Millard Ayo na tuko na Video Vidox kwa ajili ya ukurasa wa kwanza kwenye Amplify.
Vidonga. Yes.
Live, loud and clear.
Yes. Loud and clear, Vidonga is in the building.
Yes sir.
In the house.
In the building.
Yeah, yo Jamaica wananichekeshaga sana.
Hey. Uko very weird.
Ile nyingine ulisemaje ile jana ulikuwa unapiga
In the house.
in the house.
In the house.
In the house.
Aire.
Me garden.
Yeah.
Sasa hapo utatua. Twende kazi. Kuna mawili.
Wagwan.
Wagwana.
Bana, leo nina story kutokea kwa Babu Tale. Huyu ni mbunge lakini pia ni mmoja mdau wa muziki ambaye amedili kama meneja kwa kipindi cha muda mrefu akisimamia muziki. Na sababu ya kumleta ni baada ya mbunge wa viti maalum Khadija Shabani Taya maarufu kama Keisha, ambaye pia ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, kumtolea mfano na kumtaja Babu Tale bungeni kama ni msimamizi wa wasanii wengi, lakini katika wasanii hao kuna upungufu wa maadili kwenye utoaji wa nyimbo zao.
Mm-hmm.
Okay.
Okay.
Yaani kuna maneno ambayo anayaimba ambayo yeye kwake ameona amecount kama yani sio maneno mazuri, yana mmomonyoko wa kimaadili.
Mm-hmm.
Kama ulimisi alichokiongea Keisha bungeni wakati akichangia kwenye makadirio na matumizi ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, bajeti ile wakati imesomwa, naye akapata nafasi ya kuchangia, alisema hivi.
Sasa na mimi naomba muende kuwafundisha maadili wasanii wetu. Kwa sababu gani nasema muje kufundisha wasanii wetu? Kwa sababu maadili sasa yanaharibika. Kwa sababu kama alivyosema mama yangu Mwanahamisi pale, nyimbo zimekuwa zikiimbwa zenye matusi hadharani. Nyimbo zimekuwa zikiimbwa yenye maneno ya ajabu sana. Niwaambie kweli kabisa ya moyoni, kaka yangu hapa Babu Tale leo nakusemea, yeye ni msimamizi wa wasanii, lakini anavyosikiliza hizo nyimbo hawaambii hizi nyimbo hazina matamshi mazuri. Na hapo hapo nyumbani kwake hakuna Bongo Flava inayosikilizwa na mtoto wake.
Ye, ni kweli Babu Tale?
Bongo Flava isikilizwe na mtoto wake ama kuhusiana na maadili wasanii wake.
Kwanza unajua sio rahisi kama Keisha anavyofikiria kwamba msanii unamwambia usiimbe hivi au imba hivi, kwa sababu hata yeye ni msanii ambaye alishawahi kuimba nyimbo, tena aliimba hiyo nyimbo na Diamond, alisema unakumbuka mpira umebaki mchezo.
Ndio.
Yaani ni kawaida kuteleza kwa vijana, au ni aina ya ni labda ugumu wa kutengeneza sentence zilizo ngumu kama wasanii wa zamani waliopita kina Bi Kidude, wale walioimba na niliu dereva wa mashua kwa nini akae nyuma, si ndio?
Ndio.
Walioimba Makumbele, nimekuvumilia mpenzi. So iko hivyo. Sasa basi mimi amenitolea mfano kwa sababu labda kwa sababu nimekaa naye karibu, lakini mimi kwa kiasi kikubwa ndio nilikuwa nimemshauri pale, changia, ukichangia imba.
Ndio.
Hakutarajia kama nitampinga akinitaja. Ushanielewa?
Ndio, ndio.
Ndio maana akanibadilikia hata kwenye akakataa taarifa yangu, kama ulimsikiliza vizuri.
Of course,
Sasa mimi nikamwambia uchangia, ukichangia leo kisha unaimba. Na nyimbo nimemchagulia mimi. Lakini sasa katikati ya nyimbo tena ananisema mimi ndo naharibu watu. Akasema ha? Nikampa na taarifa. Lakini sio watu wasichukulie negative kwamba tulikosana. Na bado even Keisha, na even now she's still my artist. Hii albamu yake aliyotoa juzi kati, mimi ndo nimesimamia kiasi kikubwa.
Ndio. Sawa.
Lakini pia napo kuna mwenyewe kwa sababu ana aina ya muziki anayoimba, anavyosema yeye hatukani. Maana mimi hata hizo nyimbo ambazo wanasema hatukana, kila ninavyosikia kwenye sikio langu sijawahi kusikia tusi, kwa sababu labda ya uelewa wa sikio langu ulivyo. Ukisema kwa nini watoto zangu hawasikilizi mziki wa Bongo Flava, watoto zangu wanasoma mashule ambayo nje pale kuna spika kubwa wanasikiliza mziki. Kwa wasikilize huko nje, ndani kwangu watasikiliza Qurani, kwa sababu ninatamani na mimi nipate watoto ambao kwenye hofu kubwa ya Mungu.
Lakini simaanishi kwamba eti sitaki wasikilize nyimbo za Bongo Flava kwa sababu ni mbaya. It's not like that. Kuna shule siku hizi isiyopiga nyimbo za kisasa, na labda uwafungie chumbani kwako peke yako, uwafundishe peke yako, ila tu kwamba watoto wangu kuto kujua wasanii wa Bongo Flava hawajui. Familia ya Wasafi, familia ya Tip Top wanajua these are uncles. Yaani sio kama ni wasanii, hao ni uncle zao, wajomba zao. Wakimwona Zuchu ni anti Zuchu, hivyo yani. Mmoja ndo yuko addicted na Zuchu, lakini anajua nyimbo moja. Nyimbo Zuchu ana nyimbo nyingi, lakini anaijua moja. Kaisikia wapi? Shule. Wakitaka watoto kusemeana ile, unajua watoto si lazima wasemeane kwa baba ile. Atasikia huyu kacheza nyimbo yako Rayvanny.
Okay.
Yaani unaona kama ni kesi watoto. Lakini mimi si kama nawazuia, ila natamani wakiwa nyumbani waone nyumba ina misingi ya kidini, wakuwe na hiyo imani nyumbani.
Ndio. Safi. Safi.
Lakini shuleni watasikiliza.
Huyo ni meneja wa muziki, mbunge Babu Tale, msimamizi wa wasanii wengi.
Hapo kwa alivyozungumza anamaanisha kwamba wazazi waangalie wanao wasiimbe, wasifanye, yani kama uko nje wakisikia sawa, lakini wakirudi nyumbani na wao pia wawe na mtazamo kama Babu Tale, si ndio?
Labda hujawahi kutamani mtoto.
Kama nilivyomsikia na kumuelewa.
Hiyo ni kwa watoto wake.
Yeye ni kwa watoto wake, lakini yani si malalamiko ni kwamba nyimbo hazina maadili. Kwa hiyo yani ukiwa wewe kama mzazi ukiwa karibu na watoto wako, make sure watoto wako they don't listen to those songs. Ehe, uwa protect. Lakini kama tumsikia Keisha vizuri, alikuwa anamaanisha kwamba nyimbo Babu Tale watoto wake ndani anawazuia, lakini kuna watoto ambao hawana access ya wazazi ambao wanaweza
Wazazi.
Kuwazuia.
kuwazuia, inakuwaje kwenye maisha yao?
Yeah.
Na nadhani kwa urahisi labda ingewezekanika kama tujitahidi tu wasanii kuandika sawa, tunaandika tunatumia ufundi kwa kila namna, tujitahidi pia kufikiria watoto wanaozipokea hizo nyimbo unaweza ikafanya nini kwenye maisha yao.
Yeah.
We take a look kwenye upande huo. Yaani sikatai kwamba ni sanaa, kwa sababu hatuwezi kubisha ni sanaa na zinatumika sanaa, lakini baada ya kutumika sanaa faida yake iweje baadaye? Kwa hiyo tuangalie pia hata tafsida yetu inakuwaje. I remember nilipokuwa mdogo nilikuwa naimba raha ya tunda nikupe uniipe.
Litandikwa.
Sasa mamangu mdogo alikuwa ananipiga sana. By the time nilikuwa naona tu sasa kuna tatizo gani? Yani kama mtu anataka ndizi, yani sijui unaelewa, yani the message behind it I didn't think it was heavy au nini.
Yeah.
Lakini nimekuwa nao naona okay, inaweza ikawa kama love is wicked ambavyo tulikuwa tunaimbaga kwa nguvu. Love is wicked. Now that love is real wicked tunayapitia. So sio unanielewa?
Unaimba na experience.
You get it. Ko tujitahidi wakati tunaandika miziki yetu tufikirie pia kama inaweza ikaleta ubaya gani au uzuri gani. Kwa sababu miziki inapendwa na watoto ndo wanaiimba sana.
Of course.
Yeah.
Na kama yeye mwenyewe alivyosema, asiposikia nyumbani, nje atausikia. Sasa maana ni msanii anatakiwa kutengeneza mziki ambao hauna hizo kasoro, ili mtoto mzazi utajitahidi nyumbani. Atatoka wakati anaenda shule atasikia kwenye umepigwa hapo barabarani, kwenye magari na sehemu nyinginezo.
Sema ni ngumu sana kucontrol hicho kitu.
Ngumu sana.
Kwa hiyo ni wasanii sasa.
Inatakiwa ianze kwa wasanii sasa.
Yani msanii ndo aamue tu yani kuimba neno fulani linaloeleweka aina fulani basi. Lakini pia sasa niliona Baba Levo ali comment pale, si ndio? Alafu Keisha alimjibu kwa sababu nyimbo zangu mimi siwezi nilirudi ikashindikana kwa sababu ya nyimbo zangu hasiimbi matusi. Kwa hiyo kumekuwa kuna kama aina ya kuhisi kwamba usipoimba matusi huwezi kutengeneza muziki mzuri. Lunya juzi kati kwenye mabishano alisema yeye hafanyi muziki wa kuelimisha. Elimisheni nyinyi. Sasa sijui unaelewa. Mambo ni mengi. Tafute balance.
Na kwenye hiyo comment ya nani ya Baba Levo, unajua kilichonichekesha ni nini? Ya Baba Levo kwa anamwambia mama mheshimiwa, alimwambia hivi, anamaliza ungo yake ya mwisho, tutakutana naye kwenye nyimbo za ovyo huku mtaani. Yaani kwamba mheshimiwa akimaliza kipindi si atarudi kufanya muziki.
Kwa hiyo obviously ataimba nyimbo hizi hizi. Na alimjibu mheshimiwa, alimjibuje?
Anasema nirudi mara ngapi kaka, ila muziki umebuma sababu hauna matusi.
Of course alirudi, aliachia album na nini.
Album.
Yeah.
Tujaribu kutafuta balance, tusiaminishe watu wote kwamba kwa sababu tukiimba aina fulani ya maneno ndo itafanya mziki, kwa sababu mpaka yameimbwa maneno It means ni hiyo sanaa imetulazimu, yani sisi wenyewe ndo tumetengeneza hiyo kama wasanii.
Hivi kwani sasa hivi hatuna wasanii ambao wanaimba nyimbo kwa tafsida nzuri, amna matusi?
Wapo kibao, wapo zinaimbwa, ni nyimbo kibao, sio zote zina. Kwa mfano ngoja tuangalie ngoma ambazo zina hits sasa hivi, yani biggest hits of now, si ndio? Hakuna matata, hamna tusi pale, hakuna tafsida yoyote ya kimatusi ya anything, si ndio?
Koma sava.
Koma sava hakuna.
Huu mwaka.
Huu mwaka au hakuna. Ngoma gani yani disconnect hai.
Huu mwaka kuna mstari mmoja unasema kipata limama au ile imekaje?
Ukipata limama alifanya nini?
Likomo
Likomoe.
Labda inaweza kuwa tricky kidogo.
Kumbe ukimpata mama likomoe kweli, lakini tuangalie angalie kidogo.
Namkomoa. Tuache nyimbo za watu ba.
Lakini sema kama trick. Nilisema tusiingilie mapenzi ya watu. Anyway, lakini
Bana, mimi nikatamani tena kumuuliza Babu Tale kwa misingi hiyo, kama ni anawakataza watoto wake wasiimbe muziki nyumbani. Ina maana ikitokea mwanae ana kipaji cha kuimba, hatakuwa mwanamuziki. Labda hujawahi kutamani mtoto wako hata siku moja aingie kwenye sanaa ya muziki?
Kabisa kabisa. Sijawahi kutamani.
Na ni
My second born anaitwa Zahid. Ana sauti nzuri, anaimba. Akiimba mbele yangu nampiga jicho kama nitakupiga kwanza wewe. Unajua zile za mzazi mnoko.
Kabisa. Lakini ni miongoni mwa viongozi ambao umewaaminisha watu kwamba mziki umewakomboa vijana kutoka kwenye mazingira ya chini na kuwapa heshima kubwa sana. Mmoja wapo Diamond ambaye ni mfano
Sasa muda yule akiwa mtoto wangu ndani akiimba atafanya mimi pia mtumwa. Unajua muziki ni kama leo hii mpaka leo hii ndio sister anatamani kutoa hit song. Ndio sister wakati anaimba Pido hujazaliwa, mimi sijazaliwa labda, lakini mpaka leo hiyo ndio sister ana loto ya kutoa hit song.
kabisa kutoa hit.
Ile inamharibu kisaikolojia. Kwa mimi natamani kwanza watoto zangu wasome. I invested kwenye elimu kwao kiasi kikubwa sana. Alafu kama itawakuta hiyo fani wakiwa huko mbele, watafanya muziki na elimu, hawana shida. Yani siwezi kumzuia mtoto. Mimi na surprise inakuja hivi karibuni. Hivi kijana yule wa Kigoma yuko shule. Hii ndio nasema kwako leo.
Okay.
Kama mwaka umeanza yuko shule.
Safi sana mheshimiwa.
Sikaja kwangu kama anataka kuimba, si ndio?
Ndio.
Kama mnamkumbuka yule.
Tutamkumbuka of course.
Nimemchukua nimemwacha shule.
Safi. Asome kwanza.
Asome, aje ajisaidie na atasaidia wazazi wake kwa sababu baba yake ametangulia mbele ya haki, atamsaidia mama na wadogo zake.
Babu Tale. Nimsikie. Taki watoto wake wafanye muziki kabisa.
Yeah.
Japo yeye ni meneja mzuri kwenye mambo ya muziki. Na amesaidia wengi, amekuwa daraja tumeona, ila haamini.
Okay.
Muziki una mambo mengi, huo ni ukweli.
Wewe mwenyewe utamani mwanao msanii?
Mimi sitompangia sana mwanangu awe kitu gani, na nadhani kwa mimi atakutana na daraja tayari, yani kwamba atakuwa na stepping stone.
Yeah.
Lakini pia huwezi ukategemea chochote, yani kwa sababu muziki ni very unexpected. Akifanya sawa fanya, lakini kama ukiweza pia kufanya na vitu vingine, usiishie tu kwenye muziki, sawa. Muziki una mambo mengi, huo ni ukweli.
Kabisa.
Afu kama kauli aliyotumia hiyo, it's not a joke kwamba mpaka leo hiyo ndo sister anatafuta hit song, ndo pressure ya muziki.
Hit song. Yeah.
Kila siku nataka uimbe.
Yeah, it doesn't matter how big you are, how successful you are, bado utatamani kupata ile shangwe ambalo ulikuwa unalipata mwanzoni kwenye kila level. So ni kama addictive fulani hivi. Na pressure yake. But me, if my kids wants to sing, imbeni, kitakachowakuta kiwakute. Mimi maisha yangu nayatengenezea vizuri, sina shida nayo.
Una muda na studio unawapeleka.
Mimi sina tatizo. Sing my friend.
Sing.
Sing.
Sawa, nimalize. Madini miongoni mwa wasanii ambao wanapenda sana mpira. Ukimfuatilia ni shabiki wa Arsenal, na inakwambia kwa ukitembelea akaunti yake ya Instagram kuanzia mwezi Mei umeanza, kama ameposti shughuli za muziki hazizidi mara 7. Yaani mara zote ni anaposti mambo ya mpira, matangazo ni mpira, timu mpira hivyo. Kwa unaweza kuona namna gani amekuwa addicted na mpira. Ndoto yake ni kumiliki timu ya mpira wa miguu.
Ya mpira.
Simba, Yanga, Azam ama timu ya namna gani?
Of course mi bwana, mi ni mwanamichezo ukiachana na masuala mazima ya music industry, lakini mimi ni mwanamichezo Na ndoto kubwa ya mwanamichezo yoyote yule ni kumiliki wanamichezo, aidha awe na club kubwa au awe manager baadhi ya wachezaji, kama ambavyo tunawaona watu wengi sasa hivi wameamka hivyo sasa hivi. So hata mimi hilo ni moja ya wazo langu mimi, lakini wazo langu nafikiri ni kuja kumiliki club. That's why nilivyoenda Uingereza nilipata pia nafasi ya kutembelea kwenye clubs tofauti tofauti. Nilienda kule Newcastle, nikaangalia the way wanavyoendesha timu yao, nimejifunza vingi. Unajua kule unalipia kiasi kadhaa, unafanya tour ndani na unapewa mtu ambaye anakupa history ya klabu, namna ambavyo inaendeshwa na kuonyesha mafanikio yao.
Okay.
Kwa hiyo nilipita Newcastle, nimeangalia, nimejifunza vitu, nikapita Sunderland, nimejifunza vitu, nikapita Middlesbrough, nikajifunza vitu, nimepita Manchester City and Manchester United, nikajifunza vitu, and then nikapita kabisa kwenye klabu yangu pendwa kabisa, Arsenal the Gunners.
Yes.
So umo wote umo nimeona namna ambavyo watu wanafaidika, wanatajirika na mpira wa miguu. Lakini hilo ni moja ya wazo langu siku za usoni, na mimi kuja kuwa na club ambayo nitakuwa naimiliki mimi.
Na okay, sawa. Huyo ni Madee anaelezea.
Kozi ni Manzese.
Umeona namna ambavyo amepita kwenye hizo club zote, alivyoenda Uingereza na kaangalia hizo club akawa anajifunza. Anasema ulikuwa unalipia kabisa ili kuonesha kwamba labda Newcastle hapa sisi tunafanyaga hivi na ilikuwa analipia kufanyiwa tour.
Oh, naenda kujifunza. Noma.
Umeona? Na lengo ni kutaka kuja kumiliki club. Sasa nikatamani kujua ni club gani?
Okay.
Kubwa ama ndogo, ama tanzia Manzese ama ndo hizo kubwa ambazo ni Yanga na Simba ambazo tunazifahamu.
Kozi ni Manzese. Unajua mimi zamani nimebahatika pia kucheza mpira udogoni.
Okay.
Cheza mpira. Ukiwauliza kule watu wa Manzese, special tip top pale mpaka Mabibo, mimi walianza kunifahamu sana kwa sababu ya mpira wa miguu. Tulikuwa tuna timu yetu inaitwa Everton, lakini ilikuwa inalelewa zaidi na timu ambayo kongwe kabisa Manzese kule inaitwa Farudume. Sasa sisi tulikuwa tunafanya mazoezi kwenye uwanja wa shule ya Mpakani kule Manzese, unaitwa Mpakani, shule inaitwa Mpakani Primary.
Okay.
Cheza sisi and then saa 11 wanaingia Farudume ambao ndio ulikuwepo timu kubwa kule Manzese. Kwa hiyo mimi ndoto yangu siku moja nitarudi kutafuta watu viongozi wa Farudume, kukaa nao, then kujua namna gani tunaipushi Farudume na kuifanya irudi kwenye ramani ya mpira wa miguu kama ambavyo ilikuwa zamani.
Madee. Umemsikia atarudi Manzese.
Yeah.
Manzese anasema kulikuwa kuna timu inaitwa Farudume. Wakati wanacheza mpira kuna timu yao walianza nayo. Sasa ile Farudume ndio ilikuwa ndio timu yenyewe, yani inawakilisha nini, inakimbiza. Kwa sasa hivi kwa sababu haiko hivyo, atarudi aone namna gani kama kuna mazungumzo aweze kuinyanyua.
Madee ana dream kama ya kwangu pia.
Kumiliki timu.
Lakini ya wanawake.
Oh, nice.
Both basketball na mpira. Yes. I have that dream.
Oh, congratulations.
One day Mungu ata bless.
Tajiri ajaye.
Amen.
Naomba nishike mkono wako.
Billionaire.
Sasa unafiki ndo utakao waua.
No, mi naomba nishike mkono wako.
Yaani vijana mnaonekana mko serious ila unafiki sasa.
No, no, sio unafiki kwa. No, naomba nishike mkono wako bana.
Ha. Kaka bana, kaka.
Bless.
Itabidi ya haya baadaye atuambie kumiliki timu inakuhitaji uwe na kama kiasi gani cha fedha.
Bana. True, true.
Akitupa hiyo figure nafikiri tutajua Frida anaweza kuwa na utajiri wa namna gani.
Nimesema baadaye lakini. Asije akataja bilioni 80 hapa mkaniletea matatizo. Nimesema baadaye.
Baadaye.
Kuletea matatizo.
Ndio.
Niko hapa nitakuwa
Lakini kiukweli kutoka moyoni. Yeah. Kwa sababu ninavyoenjoy mpira, ninavyoenjoy basketball, natamani kuona wasichana wakipata hiyo nafasi pia zaidi na zaidi ili na tufanye namna.
Na utaweza. Wakati nilienda Nairobi kama mwezi mmoja nyuma,
Sema hii ofisi na nchi za nje.
Kabisa.
Ifike hatua.
Yani ehe.
tulienda tukatembelea sehemu ambayo kulikuwa kuna bonanza liliandaliwa na mtoto wa Rais Ruto, ambaye mtoto wa Rais Ruto ana bonanza la timu za basket za wanawake na wanaume pia. Anamiliki timu zake, yani ana timu zake ambazo anazisaidia, yani kwa lugha nyingine. Tukakutana na mtoto wa rais wa Zimbabwe, alikuwepo pia. Yeye anacheza basket. Amesoma South Africa kidogo na nini, ila ni mkali kwenye basket na yeye ana timu kule anazisupport. Na mimi nikaenda na mtu ambaye hapa kutoka Tanzania naye anasupport timu za basket hapa.
Unaona mambo.
Kwa hiyo niliona hao ni watoto wa kike wawili ambao wanasupport timu za basket na namna ambavyo na wameweza.
Unaona mambo.
Yaani ukiachilia mbali kwa watoto wa marais, wewe pia si Madam President wa rap.
Yeah. Of course, of course, why not? Mungu atanipa.
All the best.
Kuna nafasi ya kujifunza sana. Kwa sababu mimi wakati nimekwenda Barcelona, Hispania, miaka Kadhaa iliyopita.
Yeah. Uh-huh.
Hakukuwa na haja ya kufanya Barcelona na Hispania kwenye one point. Yani hakukuwa na haja.
Sasa si.
Yani kama unataka kutudharaulisha humu ndani ungesema mwanzoni kabisa.
No, lakini si unajua lazima umalizie na nchi kwa sababu sasa hivi unaweza kukuta kuna Barcelona Sinza, Barcelona Bunju. Ushaelewa? Kwani Yahaya unaweza ukaenda Gongo la Mboto ukauta Emirates Stadium Gongo la Mboto,
Tatua.
Kweli.
si ndio? Wanaonyesha mpira. Na hii naisisitiza kwa Watanzania wenzangu pia, kama ulienda kwenye miji ya nchi za nje, taja na nchi mwishoni.
Taja na nchi.
Usiseme tu nimeenda Dubai.
Kweli.
Umeenda Dubai UAE. Kwa sababu kuna Dubai maili moja Kibaha, Dubai Shopping Center.
Sasa kabisa.
Naam. Ehe, Hispania.
Hicho kitu ambacho alikisema Madee, Hispania nilikikuta pia. Nilienda kutembelea uwanja wa mpira wa Barcelona. Wale jamaa wanaingiza hela ise.
New Camp.
Kwenye revenue. Hizi clubs zinaingiza hela sana kwa sababu wewe uwe ni shabiki usiwe ni shabiki, lakini unataka kutembelea uwanja wa Barcelona kwenda kuona, unalipia.
Unalipia.
Na nakumbuka nilipia sijui euro 70 kama 200,000 fulani, 300,000, sikumbuki, ni miaka mingi imepita.
Okay.
Na walivyotengeneza ile stadium, unavyoingia wewe, nyinyi wageni, kwanza mnaenda siku ambazo mechi, unafanya booking online kila kitu. Unaingia, mnatembezwa, mnakuwa mna watu ambao wanawapokea. Unatembezwa uwanja mzima, lakini walivyotengeneza ile miundombinu kuanzia unaingia mpaka unatoka, kila kitu kiko planned.
Yeah. Noma.
Kwamba wakati unatoka, kabla hujatoka kabisa uwanjani, exit, yani mlango pekee wa kutokea ni uko ndani ya duka la Barcelona ambalo linauza vitu kibao vyenye brand ya Barcelona.
Hatari.
Kuanzia kalamu, t-shirt, jezi, yani kila kitu, sijui hizi vikombe vya kunywa chai, vyote unavikuta mle, yani wana products nyingi sana. Kwa hiyo ukiwa unatoka unapita kwanza ndani ya duka la Barcelona ndio step out.
Ah, hiyo sio poa. Noma.
Lazima wache hela hapo.
Lazima. Na wana ile mpaka walikuwa na ile wanalipisha, unapiga picha, wanasema unataka kupiga picha na mchezaji gani wa Barcelona.
Wow.
Let's say picha moja unalipia shilingi fulani. Kwa hiyo at that time Messi alikuwepo pia bado Barcelona. Nikaambiwa nichague mchezaji gani unataka kupiga naye picha. Kwa hiyo nikapiga picha na Barcelona. Kwa hiyo ukisimama sehemu Messi hayupo. Lakini unaambiwa mkono wako, huu mkono wako wa kushoto au wa kulia, unapenda Messi akae gani, upande gani, kulia au kushoto? Ukisema kushoto, unaambiwa basi akaa kushoto kwako, huu mkono wako wa kushoto fanya kama umemshika mtu.
Ah.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo ukizunguka hivi umemshika mtu.
What?
Baadaye unakuja unatumia ile picha online. Messi huyu hapa.
Wame Photoshop naye. Sema wezi hawa nyinyi.
Yani nakwambia kabisa pause kwamba angalia kama hivi unacheka naye, yani hivi unajua. Kwa hiyo na wewe Messi watamgeuza, atakuwa kama anakuangalia naye anacheka. Wewe.
Kwa hiyo unatuambiaje kuhusu Ommy Dimpoz na Cristiano Ronaldo?
Ile ilikuwa ni real.
Ah.
Ya Ronaldo ilikuwa ni real. Ya Ronaldo na nani.
Okay.
Na hiyo ukipiga picha ni pesa tofauti na ile uliolipia kiingilio. Yaani kiingilio kinakuruhusu kukanyaga ndani ya uwanja tu.
Ah, noma. Hiyo
Ukitoka ukienda pale
Ukiingia dukani unatoa
biashara nzuri.
dukani pale unatoa hela nyingine, ukinunua kitu unatoa hela nyingine.
hela nyingine.
Ukipiga picha na Messi, sijui na Xavi, si ndio sio Xavi, si ndio? Xavi, unalipia tena hela nyingine.
That's a big business.
Unyama.
Miliki timu mwanangu.
Na hata nilipokwenda Ujerumani kabla ya kwenda anyway, lakini ngoja niache hiyo.
Soon. Millard, ifike hatua. Hata kama.
Nakwambia.
Sio mchezo. Naam.
Bana, shukrani sana kwa video vidonga kwenye page number 2 ya kwenye page number 1 ya Amplifier.
Yes sir.
Oh yes.